Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqa'il. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Awalan usikum ma'a wasiyati nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi fa innahu laqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii katika yale yote ambayo ameamrisha Allah na kuachana na yale yote ambayo amekataza Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani kwa hakika kwa hali yoyote ilivyo waliofaulu kwa Allah ni wacha Mungu pekee. Ama mada yangu ya leo itaanza kwa swali kubwa kabisa likisema, ma hiya alkalimatu allati khuliqna min ajliha, ni neno lipi ambalo wanadamu na majini tumeumbwa kwa ajili ya kulitumikia? Wa hiya kalimatu tauhid, ndiyo neno la tauhid. Wa da'watul anbiya, ndiyo dawa ya manabii. Wa hiya kalimatu taqwa, ndiyo neno la uchamungu. Wa kalimatul ikhlas, ndiyo neno la ikhlas. Wa hiya afdalul adhkari wa a'dhamuha ma'na, na ndiyo dhikri kubwa kabisa tena yenye maana kubwa kabisa. Wa hiya, ndio neno ambalo man qalaha wa amila biha, yeyote atakayelitamka na kulifanyia kazi, sidiqan, kwa kulisadikisha, wa ikhlasan, kwa ikhlas, wa qabulan, kwa kulikubali, wa mahabbatan, na kwa kulipenda, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al-amal, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake kwa kiasi cha matendo yake mema aliyoyatenda. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mja yeyote atakayetamka neno hili la ilaha illa Allah kwa kulikubali, kwa ikhlas, kwa kulipenda, thumma mata ala dhalika, kisha akafa katika hali hiyo, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Sallu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, ma maana la ilaha illa Allah? Ni ipi maana ya la ilaha illa Allah? Maanaha la maabuda bihaqqin illa Allah, maana yake ni kwamba hakuna anayepaswa na anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu Waislamu, na kalimatu la ilaha illa Allah laha rukunan, na neno hili lina nguzo kuu mbili. Nguzo ya kwanza anafyu, ni kukanusha, na nguzo ya pili alithbatu, ni kuthibitisha. Manake mtu anaposema la ilaha yanfi jamia ma yu'badu min dunillah, anakanusha yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndiyo maana imekuja la nafiatul jinsi ta'malu amala inna tansibu an-nakirati bighairi tanwinin idha basharat an-nakira wa lam tatakarrar la wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu ma'budun bihaqqin. Na mtu anaposema illa Allah anathibitisha ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo anayestahiki kuabudiwa, ndiyo anayestahiki kupokesha katika ibada. Na ndio maana imekuja illa adatu istithnai mulgha la amala laha tufidu alhasra, si vinginevyo ni Allah pekee ndiyo anayepaswa kuabudiwa kwa haki peke yake katika ibada. Walafdhul jalala kama wanavyosema ni badalun marfu'u min dhamirin mustatid, ambapo katika khabari ma'budun bihaqi.
Takbir! Tak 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 takbir!
Ndugu zangu Waislamu, lakini kwa masikitiko makubwa kuna watu wanatamka neno hili katika hali ya kukanusha patupu pasina kuthibitisha, na kuna watu wanalitamka neno hili katika hali ya kuthibitisha pasina kukanusha, hali ya kuwa wanavunja nguzo zake. Hiyo sio tauhidi na wala maana yake haikamiliki, bali cha msingi na kikubwa ni kukanusha pamoja na kuthibitisha, kama alivyosema shekhe wetu Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema kwamba an-nafyu al-mahidhu laysa tauhida, kwamba kukanusha patupu sio tauhidi. Wakadhalika liithbatu biduni nafyi laysa tauhida, na vile vile kuthibitisha pasina kukanusha sio tauhidi. Innama tauhidul khalis, hakika si vinginevyo tauhidi ya uhalisia ya kweli yenyewe, an-nafyu wal ithbatu maa, ni kukanusha na kuthibitisha kwa pamoja. Sio mtu anasema la ilaha anakanusha hathibitishi. Wengine wanasema illa Allah, hawakanushi wala hawathibitishi. Hiyo sio tauhidi. Ndugu zangu Waislamu, kwa utukufu na ukubwa wa kalimatu la ilaha illa Allah na umuhimu wake katika Qur'ani, limetajwa mara mbili katika lafdhul jalal. Moja kabisa katika suratu Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin walmu'minat. Sehemu ya pili ikatajwa katika suratu Safat, Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Na mwisho kabisa la sab'atu shurut, lina sharti saba ili liweze kumnufaisha mwenye kulisema na mwenye kulifanyia kazi, kama alivyosema shekhe wetu Al-Hafidhul Hakam rahimahullah, al-ilmu wal-yaqinu wal-qabulu walinqiyadu fadri ma aqulu was-sidqu wal-ikhlasu wal-mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Kataja na kuelezea sharti zake. Sharti ya kwanza akasema al-ilmu, inatakikana kwa kila mmoja wetu awe na elimu na utambuzi wa kalimatu la ilaha illa Allah linamaanisha nini na linataka sisi tufanye nini, tufanye vipi. Sharti ya pili akasema al-yaqinu, mtu lazima awe na yaqini, aliamini, asiwe na mashaka. Sharti lingine akasema alqabulu, lazima mtu alikubali. Walinqiyadu, na sharti lingine akasema lazima mtu awe mtiifu. Na sharti lingine akasema asidiqu, lazima mtu alisadikishe. Walikhlas, na lazima mtu awe na ikhlas. Walmahabba, na mtu lazima alipende. Ndugu zangu Waislamu, hata kina Abu Jahali walishindwa kutamka neno hili kalimatu la ilaha illallah kwa sababu walikuwa wanajua maana yake, walikuwa wanajua sharti zake. Kwa hiyo walijua tu ya kwamba endapo watakapolitamka basi wanaachana na yale mambo yao yote katika ushirikina na hawatorudi. Ni tofauti na Waislamu wa zama hizi, utakuta Muislamu anatamka ili hali bado anaendelea kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haki tuweze kuifuata na tuoneshe batili tuweze kuachana nayo na kuepukana nayo. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.